Mkuu wa mkoa, mimi kero yangu kubwa sana inayonikera siku zote huwa naomba, kuna hili shimo hili hapa unapoingia hapa, kila napokuwa naomba mimi nawekewa kifusi, na kile kifusi kikaa muda mrefu kidogo kinapotea. Kwa hiyo hapa naona pana athari kubwa sana. Na narudia kitu kingine, pale shuleni pana watoto wa shule na pale magari huwa yanapita kwa spidi sana. Nimejaribu kuomba sana swala la tuta liwekwe pale, lakini mpaka leo hii sijapata majibu. Kitu kingine, pale pale shuleni pana ile daraja, pembeni pana ile kivuko cha watoto. Kile kivuko cha watoto kuna yale mabati, yale mabati yamemegeka. Kwa hiyo ni hatari sana kwa watoto, sio kwa watoto, hata sisi wenyewe pia ni hatari kwa ile eneo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, naomba leo hii kama kuna manager wa TANROADS anisikie kilio changu, aweze kunidhibitia ile shimo, aweze kutoa majibu ya matuta pale kwa ajili ya watoto, aweze kutoa jibu kwa ajili ya kile kivuko cha pembeni. Ni hilo tu, meneja wa TANROADS, kama uko hapa naomba unipe jibu leo, na sitaki kurudia hili swala tena. Nakereka, nampenda sana Mama Samia, nampenda sana William Vangimembe Lukuvi, na pia na wewe mkuu wa mkoa, hongera sana kwa kuja. Naomba unijibu.
Asante sana. Tumpigie makofi mwananchi mwenzetu. Ehe, aha, upaku. Msije mkatoa na sadaka, shauri yenu. Ameuliza swali zuri sana kwa usalama wa watoto na usalama wa watumiaji wa barabara. Meneja wetu wa TANROADS alituma mwakilishi pale, panataka vitendo tu, sio maneno. Sawa, si umemwona yule jamaa akapigiwa makofi? Leo wameanza na makofi, kesho watakuwa na kuzomea. Umeelewa vizuri? Yale makofi yasibadilike kuwa kuzomea. Tuchukue hatua. Na kwani si umekuja na gari? Washa gari unaenda sasa hivi. Chukua ni gari muondoke mwende mkaangalie pale. Yule bwana yuko wapi? Nenda naye. Na afisa mtendaji wa hapa yuko wapi? Nenda, nenda. Haya, Iringa oye! Iringa safi. Watusaidie waone tatizo ili watushauri namna ya kufanya. Haya, naomba mtu wangu wa maji yuko wapi?